Amesema Nabii katika hadithi, Nabii anasema hivi, ana aktharu al-anbiya'i tab'an yawm al-qiyama, kwamba mimi nabii nitafuatwa kwa wingi sana kuliko mitume wote siku ya Kiyama. Wa ana awwalu man yaqra'u baba aljanna, na mimi ndo wa mwanzo nitakayebisha hodi katika mlango wa pepo. Sasa Allahu akbar. Sasa wewe usimswalie mtume ndo uende anapobisha hodi kama utaingia. Oh bwana, sisi watu tunamswalia mtume kimoyomoyo. Ah! Hivi mwambie mkeo kimoyomoyo nakupenda kama atakuelewa. Nenda tu kamwambie mkeo leo. Kesho Atakuuliza mzee vipi? Wewe mimi nakupenda kimoyomoyo. Kimoyomoyo eh? Sawa, utanifuata kwetu kimoyomoyo. Katika kumswalia mtume usilete ujanja, kwa sababu hili linaweza kukuponza. Hili jambo linaweza likakupeleka motoni la kukosa tu kumswalia mtume. Umeelewa hujaelewa? Au hujaelewa? Tuseme la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu salatu ala nabii ni tiba. Salatu ala nabii ni ponyo. Salatu ala nabii ni msaada katika tiba. Annabiyu aula bil mu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kwa nini iko hivi? Kwa sababu mtume ni bora kwa waumini wote. Yaani sisi wote waumini wa Kiislamu duniani, sawa eh? Nabii ndiyo bora namba moja. Si katika waumini tu, binadamu wote, Wakristo, Mabudha, Washinto, Mabaniani, nabii ni bora kwa viumbe wote. Na si binadamu tu, hata malaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, hakika kila nabii ana mawaziri wake hawa wawili, mawaziri wa mbinguni na wa duniani. Wa amma waziraya fi samai, ama mimi mtume mawaziri wangu wa mbinguni ni Jibril wa Mikail. Yani nabii ni raisi na waziri wake ni Jibrilu na Mikail. Nabii akienda mbinguni anashauriana habari za huko na Jibrilu na Mikail. Wa waziraya fi al-ardhi, na mawaziri wangu ardhini ni Abubakar wa Umar. Mawaziri wangu wawili duniani ni Abubakari na Umar. Nikiwa duniani mimi nabii nashauriana habari za vita na mapanga na Abubakar.